Limesema viwango vipya vya nauli kwa treni za kisasa yani SGR vilivyotolewa hivi karibuni bado ni pendekezo, hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi na hizo nauli zilizopangwa kulingana na maoni yatakayopendekezwa na wananchi. Mwanahabari wetu David Gumbo ana taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, meneja mawasiliano na mahusiano kutoka shirika la reli nchini Jamila Mabruk amesema viwango hivyo vipya tayari vimewasilishwa kwa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA, ambapo wataitisha mkutano wa wananchi ambao ndio watatoa maoni yao na kuja na uamuzi juu ya mapendekezo ya nauli hizo.
Zilizotolewa na Shirika la Reli Tanzania yale ni mapendekezo. Kwa hiyo bado wananchi wa Tanzania wana fursa, kwa sababu kile tunachokifikiria sisi reli ni tofauti na vile ambavyo anaweza akafikiria mwananchi mwingine wa Tanzania au mdau wa usafiri na usafirishaji nchini. Kwa hiyo tumewapa fursa wananchi wa Tanzania, wadau mbalimbali, endapo LATRA watakapotaja tarehe na eneo kwa ajili ya kuweza kujadili mapendekezo haya nauli, basi wananchi wa Tanzania, wadau mbalimbali, msisite kufika na kutoa maoni yenu.
Hata hivyo, EATV imeutafuta uongozi wa LATRA juu ya mapendekezo hayo yaliyowasilishwa na TRC kwa safari ya treni za umeme zitakazowasili hapa nchini, ambapo kupitia kwa Johansen Kahatano ambaye ni mkurugenzi wa barabara LATRA amesema kuwasilisha maoni hayo si ndiyo uamuzi, bali pia wananchi ndio wataamua nauli za treni hiyo ya kisasa ziwe vipi na zinapaswa kuwa kwa kiwango gani.
Tunachozungumza leo ni mapendekezo ya mtoa huduma. Yeye ndiye kwamba hicho kitamfaa, lakini bado kuna nafasi ya watumiaji wa huduma nao za maoni yao. Baada ya hapo mamlaka ndio itaanza mchakato, na mchakato wa mamlaka sio wa siku moja tu. Kuna wataalamu watakao watangaza hizo vigezo vya kiuchumi, mapendekezo wanasema nini, vielezo vyake alivyovitoa, wananchi wamesemaje ambao wanatoa huduma. Alafu baada hapo sana kwenda kwenye hatua nyingine, kwenda kwenye bodi ya mamlaka kwa ajili ya kupata uthibitisho kama kweli sasa hiki kilichopangwa ni sahihi.
Katika hatua nyingine, TRC inatarajia kuanza majaribio ya mabehewa 22 ya treni ya kawaida, yani meter gauge, ambayo imeyanunua hivi karibuni, huku ikitumia mabehewa hayo kuongeza katika mabehewa ya treni ya kwenda kaskazini, reli ya kati na Kigoma, ili kusaidia uhitaji wa usafiri katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.
Siku ya kesho tutaondoa behewa 20 za majaribio kutoka Dar es Salaam kuelekea masafa marefu ambako ni Kigoma. Kwa hiyo bado Shirika la Reli Tanzania tunaendelea kufanyia majaribio zile behewa za reli ya zamani. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania, napenda niendelee kuwasisitiza kuwa behewa mnazoziona sasa hivi ni behewa za reli ya zamani.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo, EATV.
Huyo ndo David Gumbo. Lakini muda huu